Naam, kama kwanza unaungana nasi, hii ni Channel 10 Plus na bado tupo kuendelea kutazama habari siku hii ya leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, niko hapa na sasa tukatazame habari za biashara na uchumi, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa viongozi wa siasa na watakaochaguliwa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu kuhimiza utekelezaji wa sera na mkakati itakayowezesha ukuaji haraka wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kukuza uchumi wa wananchi wa taifa unaoendana na malengo ya dira mpya ya 2050. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango ametoa ujumbe huo wakati akifungua rasmi maonyesho ya 32 ya Nane Nane kitaifa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, ambapo amesisitiza kuwa ujumbe huo unaenda sambamba na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ambayo ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025.
Viongozi wanahimizwa kusimamia uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi, na hasa upatikanaji wa mitaji, teknolojia, elimu na mafunzo, pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani ikiwemo kukuza matumizi ya kanuni bora za kilimo. Viongozi wote wanao wajibu wa kuhimiza utekelezaji wa sera na mikakati inayowezesha kilimo kukua kwa haraka zaidi, na hasa uwekezaji katika miundombinu wezeshi, utafiti na elimu, lakini pia utekelezaji wa sera zinazowezesha kilimo biashara ili kutengeneza faida na kumlinda mkulima, mfugaji na mvuvi.
Mapema, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego na mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB walieleza ukuaji wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi.
Katika mwaka 2024 sekta ya kilimo imekuwa kwa asilimia 4.1, imechangia asilimia 26.3 katika pato la taifa, ambapo kilimo mazao imechangia asilimia 16.1.
Wakati mnaingia madarakani, mikopo iliyokuwa imetolewa katika sekta ya kilimo ilikuwa ni shilingi trilioni 2.8, lakini mpaka kufikia mwaka jana kwa mahesabu yaliyokaguliwa mikopo imekuwa mpaka kufikia trilioni 4.55.
Ghala Pesa itawaruhusu wakulima wetu kupata kutumia mazao yao ghalani kama dhamana na kupata malipo kabla hawajauza.
Matarajio ya walio wengi wanaoshiriki katika maonyesho haya ni kuona kuwa sekta hizo zinawakwamua Tanzania kutoka katika umaskini, kama wanavyoeleza baadhi ya wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF.
Na nalima mashamba na mpunga, napata mchele, napata mpunga na koboa na paki kwenye package kwa ajili ya biashara.
Nikawa natengeneza viuatilifu na dawa ya booster na mbolea. Mpaka sasa hivi nimetoka katika ile hali ya ombaomba, watoto wanasoma shule, mmoja yuko chuo, mwingine yuko sekondari form 4, mwingine yuko form 2.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Naam, taarifa ya Amani Mbando inatupeleka kwenda kuangaza habari nyingine za biashara, ambapo baadhi ya wafanyabiashara na wananchi wameipongeza serikali kwa ufunguzi wa kituo cha biashara na usafirishaji cha Ubungo na kwamba kitawapunguzia msongamano wa wateja wanaopata huduma katika soko la Kariakoo na kwamba kitaongeza mapato ya taifa kwa kuwa kinashirikisha wageni kuja kuwekeza hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 wamesema bidhaa zilizo ndani ya kituo zina ubora na gharama nafuu, hakuna haja ya kwenda nje ya nchi kufuata huduma kama hizo, hivyo inapunguza pia gharama za kusafiri kwenda nchi nyingine kufuata bidhaa hizo.
Kwanza imeongeza fursa za ajira, lakini cha pili itawarahisisha pia hata wafanyabiashara Kariakoo kuweza kuchukua vitu hapa moja kwa moja pasipo kwenda China. Yes, kwa hiyo itarahisisha sana katika upakuaji wa mizigo na upokeaji wa mizigo kwa urahisi zaidi.
Mazingira ni rafiki, huduma ni rafiki, ukiangalia namna za kwa sababu ni duka kubwa sana, na ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hata zile movement za watu kutoka kwenye duka moja kwenda duka lingine, kutoka kwenye maduka ya nguo kwenye maduka ya vifaa vya nyumbani kama sisi Hisense ambao tuko hapa, kwenda kwenye maduka ya vyakula, nafasi ni kubwa na urahisi wa kutembea na kuzunguka ni mkubwa kabisa.
Moja kubwa sana ambayo imeweza kutupunguzia jamu Huko kama tulivyozoea kwenda Kariakoo kuzunguka huku na huku, lakini duka ni kubwa na display walioweka vitu wamevipanga kwenye utaratibu mzuri na bei ni rafiki, haina tofauti na Kariakoo. Bei ya bidhaa ni nzuri na kuna huduma nzuri zaidi ambayo unanunua bidhaa kwa utulivu.
Makamu wa Rais Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo anayeshughulika na biashara Boniface Ndengo amesema chemba hiyo itatumia fursa hiyo ipasavyo kuinua soko la mazao, ikiwa tayari China inasafirisha baadhi ya mazao ikiwemo kahawa, soya, ufuta na korosho.
Tunaamini kituo hiki kitasaidia kuongeza mauzo ya nje ya taifa letu, hasa mazao ya kilimo ambayo tumeyafungua kupitia masoko mbalimbali. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo tunahusika na kuwezesha biashara za kimataifa, kuwawezesha wafanyabiashara kushika masoko ya kimataifa. Sasa hivi tunawezesha masoko ya China, masoko ya India, masoko ya Goa, Ulaya, lakini pia kuna soko huru la Afrika pia tunalitengeneza sasa hivi, na ninawakaribisha Watanzania watumie kituo hiki katika kuwezesha shughuli hizo za mauzo na biashara za nje.
Pauline Mvungi, Channel 10.
Naam, huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi hivi leo. Ulikuwa nami Juma Mohamed, lakini tupate mapumziko mafupi. Mara baada ya mapumziko mafupi atarejea hapa Esther Mtebe kutujuza nini ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani usiku huu wa leo.